Menya Iwacu.
Menya ibyabaye iwacu. Menya ibibera iwacu.
Menya ejo hazaza h'iwacu Murenge. Ni mu kiganiro Menya Iwacu.
Menya Iwacu.
Oh yes, MENYIWACU tukiendelea, tumefurahishwa na kuongelesha makastoma ambao tumepata hapa, ambao tunaona hata ukiwaangalia huwezi ona different na Wakongo. Jambo mama.
Mzuri sana.
Yes, tungefurahishwa kwanza utuambie majina yako.
Mimi naitwa Patricia Dilango, lakini Wakongo niita Bisenka.
Yes, Bisaninka. Muraho neza. Mwiriwe mwiriwe. Asante, nasikia hata umeshika kilugha kabisa, yani wewe umekuwa Mkongo kabisa. Alafu nikiangalia naona uko smart, yani umeanza lini kuvaa hizo vitenge, yani style ya Wakongo?
Mimi nilitamani tu vile wanafanga, nikakuja hapa Umoja Tu Market, nikapatana na wamama wa Kongo, wakaniambia nifange hivi na sasa nimefurahia kufanga kama wao.
Kabisa. Alafu ukijaribu kuangalia kazi ambayo wanafanya, yani unaona wanafanya kazi vizuri ama kuna vile
Wakongo wako sawa, sijaifaa kitenge, lakini vile walianza kunishonea, sina nguo ingine ni ya Wakongo tu.
kabisa mtu akikuangalia hata usipoongea unaonekana tu ni kama unakaa tu mama Mkongo kabisa. Alafu ukijaribu kuangalia ama ni jambo lipi unaweza ambia watu wengine ambao wanafikiria ya kwamba Wakongo hawezi fanya kazi, ati ni marefugee, ati yani si wananchi?
Mimi kwangu, Wakongo wako sawa, ni mafundi, siwezi enda kwa fundi mwingine, sina marafiki wengine, niko tu na Wakongo.
Asante sana. Alafu na ni jambo gani unaweza ambia hata watu wengine ambao wenye hawajakuja hapa?
Nitaambia Wakenya wenzangu wakaribie na wajue Wakongo ni fundi na ni watu, na mimi sina marafiki wengine, marafiki wangu wote ni Wakongo. Hata kwa plot naishi na Wakongo.
Asante sana Bisaninka, na ninaona wewe ni mtutu wa furaha. I wish hata wangekuita kama Joy Nyamugisha. Kwa sababu
Kuna mama hapa tunaita mama mdogo ananitaka Nyafuraha.
Nyafuraha. Hiyo ni kweli, kwa sababu wewe naona wewe ni mtu wa furaha sana. Alafu na mkiongea kilugha ama wamama mkicommunicate hapa, kuna vile huwa mnaelewana ama wakiongea Kikongo nasikianga tu kuna vile umeelemewa?
Moja moja nashika, lakini ingine nawaambianga tutumie Kiswahili juu. Sometimes wanaongea lugha ingine, Kikongo ya ndani sielewi, lakini ya juu tunaongea na wao.
Asante sana. Alafu tukimalizia, ni message gani unaweza pea hata Wakongo wengine ambao wanahofia kuanza kazi ama kufanya kazi hati kwa sababu hao ni Wakongolezi hapa Kenya?
Mimi nitawaambia waanze kazi juu hata kama wamama wanatushonea walianza tu hivyo na wakapata makastoma. Mtu asikae kwa nyumba, atoke afanye kazi.
Asante sana.
Asante, karibu.
Tunakushukuru sana kwa wakati wako na vile umetuongelesha.
Karibuni.
Barikiwa. Alright, tukiwa hapa kwenye wamama wanafanyia kazi, tumefurahishwa ili tuweze kuongea hata na customer mmoja wao ambao amekuja hapa. Tutaanza akijitambulisha tu majina yake.
Majina ni Esther Dirango kutoka Masiba, lakini tumekuja kushonewa nguo na Mkongo. Ni wamama wazuri.
Asante sana. Esther, hawa mama mmejuana kwa muda gani?
Tumekaa juu karibu mwaka.
Nasikia mmemaintain yani urafiki wenyu. Alafu kulingana na hii kazi wanafanyia vizuri ama kuna vile kuna challenge?
Kwa kazi huwezi kosa challenges, lazima kushonea. Saa zingine unakuja una complain, hii umenishonea vibaya, nirekebishie hii, lakini wako sawa.
Yeah. Asante sana. Alafu ukijaribu kucompare na mafundi wengine, hao unaona tu wako kwa standard gani? Yaani unaona tu ni watu wazuri ama kuna vile?
Hata huwezi jua, hakuna different ya Wakikuyu na Wakongo.
Yes.
Mimi naona tu ni the same, wako tu sawa.
Yeah. Asante sana. Ni jambo gani unaweza ambia hata wale wengine wote maybe kwa sababu kuna watu wanaweza ogopa, wanafikiria ati hawa ni wa Kongo, marefugee, kwani watanishonea aje, kwani wanafanya hiyo kazi aje? Yani ili at least waongeleshe ndio at least wajue kama watu wanafanya kazi vizuri.
Mimi ile kitu naweza sema, naweza ambia watu hakuna Wakongo na Wakikuyu ama na Wajaluo, wote ni watu. So ukifanyiwa kazi na Mjaluo, ujue tu ni kama Mkongo juu ni binadamu kama wewe.
Yes.
Kama uko na huko nje, ukienda kwa Mkongo ujue ni usiangalie ati ni refugee. Bado ni kama sahi tujue ni Wakenya wenzetu.
Yes. Hiyo ni jambo nzuri sana. Alafu tukimalizia, na ni message gani ama ni jambo gani yenye unaweza ambia wengine watu?
Mimi kitu naweza sema, tushikane tu pamoja, Wakongo na Wakikuyu na kabila zingine, tushikane tukue kitu moja.
Alafu tukaswali ka mwisho, communication kati yenyu na Wakongo na Wakenya wengine, mna communicate aje kwa yani mnaelewana tu hizo lugha?
Unajua saa zingine kuna wengine wajui Kiswahili, lakini wenye tuko na wao sasa, wenye tunaongea na wao ni watu tunaongea vizuri, tunaelewana kila kitu. Ni mafundi wako tu sawa.
Asante sana na tunashukuru sana, na ni vizuri na muendelee tu kumaintain hiyo urafiki, na unajua kazi ndio kitu muhimu, na kuelewana na communication nzuri, alafu na kunyenyekea, alafu Mungu anawainua. Mbarikiwe sana.
Menya Iwacu.
Menya ibyabaye iwacu. Menya ibibera iwacu.
Menya ejo hazaza iwacu Murenge. Ni mu kiganiro Menya Iwacu.
Menya Iwacu.